Mimi siwezi kuzaba yule demu.
Umezaba mwanangu mpaka ndotoni.
Hiyo ndotoni. Ila mzee wangu hiyo demu mshenzi kweli yani.
Eh. Eh, hiyo ndoto ikoje?
Ah, yale yale mwana. Naota namkamia.
Ah, wewe unampenda.
Ah, simpendi, simpendi.
Mwanangu, wewe unampenda yule demu.
Mimi napenda nyama baba.
Unajua wanasema
Ah, ngoja ngoja ngoja. Kwa nini unijui mimi napenda nyama? Napenda nyashi.
Of course. Mara ya kwanza uliniambia kwamba unapenda ile minyama minyama, lakini
Nyama nyama nini? Mtoto hapa.
toka Abdul alivyotuambia yule demu ni fundi sana hapa, ni fundi kwenye minyongo,
Fundi wapi mwanangu akatudanganya yule.
ukaenda ukampakamia.
Sasa sikiliza.
Unataka kuniambia kwamba yule hamna kitu mwanangu?
Wewe sikiliza nikwambie kitu.
Eh.
Mimi si nimegusa.
Eh.
Si nimegusa.
Eh.
Nimeachana naye.
Eh.
Nenda kaguse uone mwanangu.
Ah, wewe sio vitu vyangu vile.
Wewe si mwanangu sasa.
Mimi vitu vyangu ile nyashi.
Mishanga. Oh, unapenda mishanga. Taarifa zako ninazo.
Nyashi nini? Nyashi ndio vitu vyangu. Sasa yule demu wako namba moja mwanangu, alafu basi hamna noma.
Sema nini? Tusogee pale mbele kidogo pale. Tusogee pale mbele. Alafu unajua
Eh.
Haya, Dola nakuona umewaka mwenyewe. Unajua kuwaka? Dada umewaka, umependeza. Yaani navyosema umependeza namaanisha. Haya, kwa watu toki leo.
Mwenzangu, yaani mimi leo hata sitoki. Kwa matatizo haya niliyomsababishia mlinzi. Hapana, mimi sitoki. Ehe. Afu nimekumbuka kitu. Hivi unajua kaka kanikataza kabisa kutembea na wewe. Kwa haya matatizo yote yaliyotokea, anahisi wewe ndio chanzo. Kwa hiyo na hivi umekuja hapa akikukuta hata sijui kitatokea nini. Kwa hiyo nachokuomba mama, wefanya kuinuka hapo uende. Akikukuta hapa, balaa lingine hapo.
Kwa hiyo Madola nadhani mimi ndio chanzo cha huyo mlinzi wenu kupigwa risasi.
Mimi hata sitaki kujua. Wewe changanya tu mbaliga mama uende. Akikukuta hapo yanakuwa mengine.
Imekuwa hayo.
Fanya tu unyenyuke uende mama.
Kwa ndio hivyo.
Ndio hivyo dada.
Maisha ya chuoni basi magumu.
Shazoea.
Bwana, mbona si tulisoma mpaka tukamaliza.
Alafu dada, nimekumbuka kitu. Ujue mlinzi wetu ana matatizo.
Stone,
Ndio.
matatizo gani?
Mdogo wake kakamatwa yuko polisi.
Kwa tunafanyaje?
Nini hapo tunafanyaje? Mimi nilikuwa naomba tumsaidie. Kamtoe.
Tuongee na baba. Tutaongea na baba, afu baba ndo atamsaidia.
Sawa, hata nimefikiria hivyo. Tafanya hivyo.
Ila hivi baba mwingine ananifurahishaga.
Sasa kufurahisha nini tena?
Unajitia mama huruma mwenyewe.
Aya bwana.
Hivi nyie tumekaa tunawatafuta muda wote huu, kumbe mpo huku mnafanya ujinga wenu.
Hapana madam, hapana, sio hivyo. Madam, tulikuwa tunataka kurudi lakini madam alikuwa kuna mambo alikuwa anaendelea kuyafanya huko pembeni yeye mwenyewe kama binafsi.
Na kwa taarifa yenu, hii taarifa lazima nimfikishie Madola, alafu mtadili naye. Aya, mjiandae nyumbani.
Sawa dada.
Sara,
Abe dada.
we na Dola ni marafiki wakubwa sana na mnaambizana mambo mengi, lake lako, lako lake. Nadhani utakuwa unajua mahusiano yake yeye na mlinzi. Niambie ukweli, wana mahusiano
Hapana dada, mimi sijui chochote kweli tena.
kweli?
Mimi sijui chochote.
Sasa sikia, endapo utagundua na mahusiano yoyote yale, uniambie mimi, au ukishindwa umwambie Madola. Sawa sawa,
Sawa dada, hamna shida. Sikiliza.
usinifiche.
Hamna shida.
Haya, poa. Uwe na usiku mwema.
Na kwako pia.
Sawa sawa waje. Poa sana.
Taarifa zako nimezipata kuhusu wewe na Dola. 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 Hebu njoo mara moja.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mzima.
Ni mzima.
Story. Unajua humu ndani jukumu lako ni hili? Ni moja, ni ulinzi tu. Hamna kingine.
Sasa kwa nini unaweka mahusiano ya kimapenzi na mdogo wangu ingalikuwa unajua jukumu lako humu ndani ni ulinzi tu?
Lakini
Hakuna cha lakini mdogo wangu. Mimi nakujua sana wewe mcharuko wewe. Taarifa zako mimi ninazo unajua. Na ukiendelea kufanya ujinga ujinga wako unaofanya nao bwana, tamtaarifu mshua. Mjinga mmoja wewe.
Babe,
Be, umeenjoy eh?
of course, nimeenjoy sana.
Kweli?
Sana, nimeenjoy mno. Alafu unajua nini? Kuna ile 700,000 ile nikuomba. Alafu wewe umeniahidi utanitumia mpaka sasa hivi sioni chochote kwenye akaunti yangu.
Baby, kwani uniamini?
Ah, of course nakuamini lakini mimi mambo yangu hayaendi ujue.
Basi usijali. Tunapotoka hapa na kutumia kwenye simu. Sawa?
Basi fanya hivyo. Unajua mimi na shida na hela kishenzi, afu wewe ndo mama mtu nakutegemea ujue.
Usijali baby bwana. Si unajua mimi nakupenda.
Yes, of course I know you love me, but mambo yako unayafanya kwa haraka baby.
Usijali bwana.
Najua wewe ni mtoto wa kishua na nini, jiwe pesa ipo, babako ni the don in town, kila mtu anamwogopa pale mjini pale eh?
Ah.
Biashara ile pale, ila hata ukila hasara yeye anakupa mtaji tu mwingine eh?
Niombege tu Mungu niwage nafanya biashara zangu kila siku zinaenda.
Understand, mbona zinaenda pale, wewe upo huku lakini biashara zako zinaenda. But kuna jambo ambalo pia nitaka nilifanye, si kama utanisave
Sawa. Jambo lipi tena?
mwishoni mwa mwezi huu, nataka unisave milioni 2 tu mama. Kuna mambo yangu hapa nataka niyaweke sawa, alafu ile ile nitachekecha, au unasemaje?
Ha! Milioni 2 tena.
Kwa hiyo unanifokea, unanimind. Hivi unajua uko barabarani wangapi wananitaka mimi? Nimeweka gingi kwako, yani sio kwamba ile sina kwa kwenda mwanangu, yani mimi na watu wengi kibao, yani hata leo nikitaka kwenda naenda.
Ah, baby.
Yeah, of course, I'm telling you, mimi na watu wengi kibao, yani hata leo hapa yani.
Ah, basi usichukie.
Mimi sijapenda bana.
Sasa sikia, mimi simekwambia nakutumia 700,000. Basi huo mwezi ujao mimi nitakupa milioni 1.5. Alafu hiyo nyingine utanisubiria kidogo na kumalizia.
Yaani kivipi sasa mimi nisubiri nikwambia mimi issue yangu ya milioni 2?
Basi nitakupa yote, nitakupa yote.
Saa hapo ndo umenena bana.